Will be increased. Housing allowance will be increased. And commuter allowance will be increased so that all the civil servants in the Republic of Kenya can be able to continue earning salary increment in the Republic of Kenya. Na vile vile tunajua mshahara yao iliongezewa tena Januari mwaka huu and it was backdated to July 2025. Na kama vile nimemulika maneno ya mishahara ama ya payroll, the salary increment, it will not go to walaghai, it will not go to ghost workers, it will go to the real civil servants of the Republic of Kenya, because we have made human resource information system a more robust system. Vile tunaangalia maziwa ikiwa kwa jikoni isije ikamwagika. Pesa ya Wakenya, Mheshimiwa Rais ametoa wito, lazima itumike sawa sawa, na hakuna mahali itakuwa inapotea. The payroll system tumeilainisha kama serikali sasa sawa sawa. I therefore want to assure the people of Kenya that your money, as far as the payroll is concerned and as far as the increment of the salaries is concerned, this month of July to all civil servants, it will only go to the true servants of the people of Kenya who are working with different state departments, different ministries across the Republic of Kenya. Mwingine anaitwa Gachagua. Huyo Gachagua ambaye alishindwa kufanya kazi ya unaibu wa rais, anazunguka akitoa fitina kona tofauti, anaamuka anasema ati mlima ikaruka ikaenda. Na sisi tunamwambia kwamba jameni, tuko na eneo ingine ambao inaitwa Mount Kenya East, mlima Mashariki, na tumeamua kama watu ambao wanaishi mlima Mashariki, sisi wote tutashika mkono serikali ya Mheshimiwa William Ruto, na ikifika 2027 next year, sisi sote ambao tunaishi mlima Mashariki tutapigia Mheshimiwa William Ruto kura zetu zote. Hiyo tumeamua, na tumeambia wewe Gachagua, ukitaka kukaa na watu yako wa kona hiyo ingine ya mlima, kaa na wao. Sisi tutatengeneza serikali tukiwa na Mheshimiwa William Ruto na tutapata maendeleo hili ambayo mumetunyang'anya na mumehakikisha kwamba hamtapea watu ya mlima Mashariki kutoka 1963, Kenyatta akiwa rais wa Kenya, Mwai Kibaki akiwa rais wa Kenya na Uhuru Kenyatta akiwa rais wa Kenya, mukahakikisha kwamba maendeleo ya barabara haipatikani mlima Mashariki, maendeleo ya maji haipatikani mlima Mashariki, maendeleo ya stima haipatikani mlima Mashariki. Tumeungana kama watu ya mlima Mashariki kuhakikisha kwamba William Ruto ndiye atakuwa rais wa Kenya 2027, 2032, kwa sababu William Ruto ametunuku heshima watu ya mlima Mashariki, heshima ambao hatujawahi pewa na mtu yoyote yule. Akatupatia kijana wetu Profesa Kithure Kindiki kuwa naibu wa rais wa taifa letu la Kenya. Umesema ati ya kwamba ile ambayo itafanyika Ol Kalou kesho kutwa ama ni kesho, hutaki kujua. Hata sisi watu ya mlima Mashariki tunasema we don't care as far as the result of Ol Kalou are concerned. Sisi tumeamua kama watu ya mlima Mashariki, we don't care na hatutaki kujua mambo ya mlima ya Ol Kalou itakuwa namna gani. Tutahakikisha ya kwamba sisi watu ya mlima Mashariki tutakanyanga wewe shingo, usahau, usiwe na mahali ya kupumua. We will ensure you have no inroads as far as Mlima Mashariki is concerned. Hiyo maneno yako hiyo, ukitaka ikae huko Wamunyoro, ikae. Lakini vile vile tunaambia viongozi wa kona hiyo ingine ya mlima, shikeni huyo mtu koo, akuwe ana mahali ya kupumua, akuwe ana mahali ya kupumua. Hawezi kuwa Kila siku ni kukoroga rais, kiongozi wetu wa taifa, ambaye anatia bidii kuhakikisha kwamba serikali ya Kenya na taifa letu ya Kenya imesimama sawa sawa. So turudie tumwambie tena, wewe Gachagua, wewe Wamunyoro, hiyo maneno yako ya kusema ati Ol Kalou unjui vile you don't care vile itaenda. Even us watu ya mlima mashariki we don't care vile Ol Kalou itaenda. Sisi tumejipanga kama watu ya mlima mashariki, tuko tayari, we tuko chonjo, we are putting on institutions za mlima mashariki moving forward. Hiyo miaka ambayo tumewashikilia, miaka 63 tumewashikilia, mumetuchukua kama trailer ya tractor, ati mkizunguka hivi trailer inamwafuata. Hakuna wakati mlima mashariki itawafuata tena. Niseme ni term. Rais William Ruto ni two term, si two term? Yes. Ama namna gani jameni? Watu ya fitina wakae nyumbani. Watu ya fitina wakae nyumbani. Kalonzo akae nyumbani. Matiang'i akae nyumbani. Gachagua akae nyumbani. Martha Karua akae nyumbani. Wote wakae nyumbani. Wote wakae nyumbani. Wamarwa akae nyumbani. Gachagua home. Gachagua, Gachagua home. Wamunyoro home. Wamunyoro home. Kalonzo home. Martha Karua home. Matiang'i home. Wamarwa home. Sifuna home. Wote home. Wakwende kabisa. Si ndio hiyo jameni? Serikali imeleta mipango mingi ya maendeleo ambayo tunaweza hesabu kuanzia saa hii mpaka jioni. Lakini wakati hiyo yote inafanyika, watu ya fitina wanawika, wanapiga kelele kila siku. Wanapiga kelele kila siku. Unaweza dunisha rais vile unataka. Unaweza muite ile majina yote unataka. Muite Kasongo, sijui muite nani, ita naibu wa rais Soprano, muite ile jina yote ingine unataka meza esa. Lakini watu ya Bonde la Ufa, watu ya Pwani, watu ya Nyanza, watu ya Northeastern, watu ya Western wameamua ya kwamba kiongozi wetu wa taifa ambaye ataendelea 2027 mpaka 2032 sio mwingine ni Mheshimiwa William Samoei Ruto. Kwa hivyo endelea kuitana majina, lakini wewe hauna chochote ambao umefanyia wananchi wa Kenya bila tu ukabila peke yake, ukabila peke yake. Lakini tunataka kukuelezea kwamba kwa hiyo mlima ambao unaongea kila siku kuhusu, kuna wengine ambao waongei lugha ya Kikuyu, na hawa ambao waongei hiyo lugha ya Kikuyu tumeshikana kama mlima mashariki na tumehakikisha ya kwamba tutaamuka mapema asubuhi kama watu ya mlima mashariki, ili mabarabara zetu iwekwe lami, ili tupate maji ya kutosha, ili tupate stima ya kutosha, ili watoto wetu professionals wapate kazi kubwa kubwa. Tutaamuka asubuhi kuhakikisha kwamba Mheshimiwa William Ruto ndiye ameshinda kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, wakiwa wameshikana na Profesa Kithure Kindiki. Yeye ni profesa na rais ni daktari. Ama namna gani? Nyinyi mchukue vitambulisho, lazima na nyinyi mjiandikishe kama wapiga kura. Tunajua na tumemulika, kuna vijana wengi wa Kericho, vijana wengi wa Uasin Gishu, wa Bomet, wa Nandi, ambao wa Baringo, ambao hawajachukua vitambulisho, ambao hawajaandikisha kama wapiga kura. Kwa hivyo mimi nawaomba kama mtu ambaye anatia bidii kuhakikisha huyo mkora, huyo Gachagua hatapata nafasi, na sisi mtusaidie kuhakikisha ya kwamba mumejiandikisha kama wapiga kura na mumeamua kwa sauti moja, Rais William Ruto kijana wenu ndiye ataendelea kuwa rais wa taifa letu la Kenya, na mtokee kwa wingi hiyo siku ikifika. Ama namna gani? Hapa hiyo ingine ya ugavana wa Kericho Sijui mbunge gani, sijui hiyo mtaweza karangana hapa, mkarangane, mupate yule mtapata, si ndio? Lakini kwa kiongozi wa taifa, jameni, kusikue na debate yoyote ati ya kwamba Rais William Ruto ndiye atafanya nini, ataendelea.